Ni matumaini yangu wapenzi watazamaji kwamba mupo salama. Karibu ili tuweze kusonga mbele na mazungumzo yetu siku hii ya leo ya Jumanne tarehe ni 6 mwezi wa pili mwaka 2024. Studioni jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Utawala huu wa Bwana William Samoei Ruto uko mbioni kuweza kuua kabisa sekta ya elimu hapa nchini na kuweza kuhakikisha kwamba imeweza kuwanyima wanafunzi elimu katika taifa la Kenya. Huku lengo lao sasa hivi wanataka ku make millions kutoka kwa wazazi ambao ni maskini sasa hivi. Yani they are out to milk parents and students. Kwanza kabisa Bwana Ruto tumekuwa tukimsikia akisema kwamba sasa hivi masomo ni ya bure, wanafunzi wote wanafaa kutolewa nyumbani waende shuleni, na hakuna mwalimu mkuu yeyote mwenye ako entitled kuweza kumfukuza mwanafunzi kutoka shuleni ili aje nyumbani kutafuta karo. Tumekuwa tukimsikia akizungumza hilo, anataka wanafunzi wakule nini shuleni. Kuna swala hapa mtazamaji wangu ambalo limekuwa likisambaa kwenye mitandao ya kijamii ambalo ninaomba tuweze kulizungumzia mtazamaji wangu. Swala hili ni la serikali kuweza kuwaagiza wazazi wote kote nchini waache kulipa school fees kupitia kwa bank, waende walipe through e-Citizen platform. Nanielewa? Sikiliza. Parents of students in public schools will now be mandated to pay fees for their children through a government online platform, e-Citizen. A memo to all schools principals that was signed by Basic Education Principal Secretary Belio Kipsang directed the institution heads to share school bank accounts details with the Office of the State Department's Director General by Tuesday, which is today. Unasikia hapo, serikali imeweza kuwaambia wazazi wote wawe kuanzia sasa hivi wakilipa school fees through what we call e-Citizen. Unaona mtazamaji wangu, siku hizi kila huduma serikali imeweza kuihamisha kuelekea kwa e-Citizen. Mpaka masomo sasa hivi wameweza kuchukua kuelekea kwa e-Citizen. Nitakueleza kwa sababu gani. This, the PS said, is part of the government's effort to onboard all government services into e-Citizen platform to enhance service delivery. Unanielewa mtazamaji wangu? So tuendelee mbele. Unasikia serikali imeamua sasa kwamba services zote za serikali watazichukua kuelekea kwa e-Citizen, ambapo pay bill ni moja ya 2222, mahala ambapo mzazi mwenye anataka kukata, tuseme for example ni good conduct, unatuma zile pesa kuelekea kwa hiyo e-Citizen pay bill 222. Mzazi mwenye anataka kuweza kukata passport vile vile unatuma hizo pesa kuelekea kwa hiyo pay bill ya 222. Ukitaka kulipa school fees unatuma school fees kuelekea kwa 222. Yani ni general. Hii ni pay bill ambayo serikali imeweza kuunda. Kila kitu, kila pesa zozote zinaenda pamoja, wakisema kwamba they want to enhance, waweze kumaliza corruption. Hila hatujaweza kulikataa mtazamaji wangu, hilo ni wazo zuri, hilo ni wazo zuri. Lakini sasa swali langu ni hili mtazamaji wangu, wengine wetu tumeweza kulelewa katika familia maskini. Mimi mwenyewe familia maskini. Sasa hivi tunajaribu angalau tuweze kuona kama tutaweza kubadilisha mahala ambapo tunatoka, japo hakuna kazi, hata kama tumeweza kumaliza vyuo vikuu. Kipindi chetu nilipokuwa nasoma kwenye shule, mtazamaji wangu, ya upili, mzazi wangu hakukuwa na karo, na karo yangu, part of my school fees ya secondary, Mzazi wangu cha kushangaza alikuwa analipa through kuweza kuchukua mahindi shuleni, anachukua maharage shuleni, anachukua mboga shuleni. Yaani alikuwa amepewa tenda ya kuchukua mahindi, ya kuchukua maharage pamoja na mboga. So hii mboga, haya mahindi pamoja na haya maharage yalikuwa yanapimwa, anaandikiwa zile kilos zenye ameweza kuchukua. Tuseme for example gorogoro moja ilikuwa inauzwa 100, ameweza kuchukua gorogoro 100. So anapigiwa hesabu aone ameweza kulipa karo kiasi kipi. Maharage vile vile, mboga vile vile. So mimi kuanzia form 1 mpaka form 4 mzazi alikuwa analipa karo kupitia kwa hiyo mfumo. Swali langu ambalo nauliza mtazamaji wangu ni hili. Watoto wengi hapa nchini wenye wanafanya vizuri kwenye masuala na elimu, wanapita vizuri, wanafundishwa through wazazi kuchukua mahindi shuleni, maharage shuleni, mboga shuleni. Serikali imeweza kuagiza kwamba wazazi from now wawe wakilipa school fees through e-Citizen platform. Ukishalipa, kazi yako ni kuchukua message kwa shule. Shule iandike kwamba mshafanya nini? Ushalipa pesa zako za karo. What about huyu mzazi mwenye hana hizi pesa? Anataka kuenda kulipa through maize, through beans. Atafanyaje? Hilo ndilo swali ambalo limekuwa likitembea kwa akili yangu. Atafanyaje? Huwezi ukaniambia sasa achukue mboga kwa soko auze, mboga zingine zitaharibika kwa sababu kila mtu yuko na mboga. At least kipindi ambapo mzazi alikuwa anachukua mboga kwa shule, ulikuwa unapata kwamba wanafunzi wana consume ile mboga. Wanafunzi yale maharage wanawekewa kwa githeri, wanafunzi yale maharagwe wanachanganyishiwa kipindi cha kupika mchele. Nani ataenda kukula maharagwe yote hapa nje, mtazamaji wangu? Kuna vitu ambavyo serikali inafanya bila ya kuweza kuconsult. Pili, kuna kitu ambacho nimekuwa nikiona kikitembea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi katika hospitali nyingi kuna upungufu wa madawa. Serikali imekuwa ikisema kwamba wagonjwa walipe pesa through e-Citizen. Tumekuwa tukiona madawa yakikosekana hospitalini kwa sababu serikali haijaweza kutuma pesa kutoka kwa hiyo paybill ya e-Citizen kuelekea kwa mahospitali waweze kununua madawa. Are they going to starve the students? Kwa sababu gani, mtazamaji wangu? Hebu niambie sasa, wazazi wameanza kulipa hizi karo through e-Citizen jinsi ambavyo wameweza kusema. So chakula kimeisha kwa shule, wazazi hawaendi kulipa karo kupitia kwa mahindi, kupitia kwa maharage, kupitia kwa mchele kama kuna mwenye kuna wholesale ya kuuza michele, kupitia kwa mboga. So shule itaenda kungojea serikali mpaka iende itoe pesa kupitia kwa paybill hiyo ya 222 ya e-Citizen, wakuje kusukuma kuelekea kwa shule, ndiposa principal, deputy principal waende kununua chakula, kwa sababu sasa hivi shule haitaenda kukuwa na pesa. Pesa zote zitaenda kwa paybill ya serikali ya 222. Shule watakuwa wanapewa pesa kiasi fulani cha pesa. What about tuseme kile kiasi ambacho wameweza kupewa kimeweza kuisha kwa kuweza kununua chakula. Tuko na shule ambazo ziko na wanafunzi wengi, kile chakula kimeweza kuisha, so itabidi waweze kuandika barua kuelekea KNEC kwamba wanataka pesa zitume kutoka kwa serikali kuelekea kwa shule waende kununua chakula, na kipindi hicho watoto watakuwa wameangamia njaa. Na visa kama hivi ndivyo vitakuja kusababisha tuweze kuona visa vya shule kuweza kuchomwa. Of course hatutaki shule ziweze kuchomwa, but visa kama hivi ndivyo vitakuja kusababisha, kwa sababu hauwezi ukastafu wanafunzi 1 day or 2 days, 3 days, unaongojea pesa zitoke kwa serikali alafu ziweze kufanya nini? Ziweze kwenda kwa shule kwenda kununua vyakula. Tatu, tumeweza kuzungumzia Swala la wale wazazi ambao walikuwa wanalipa through mahindi, maharage pamoja na mboga. Tumezungumzia hili swala la shule kwenda kukosa sasa pesa, alafu wanafunzi maybe walale njaa. Kuna swala la tatu nyeti kabisa ambalo tunataka kuzungumzia hapa kuhusiana na hizi karo ambazo zinalipwa through eCitizen. As we speak, mtazamaji wangu, jinsi ambavyo unaona hapo, sio secondary peke yake wameweza kuagizwa walipe karo through eCitizen platform. No, as we speak, even the universities right now in Kenya, they have been given a circular, a notice to notify all university students that they are now required to pay part of their school fees through what we call e-Citizen, kama jinsi ambavyo unaona hapo hivyo. Hii ni circular ya Nairobi ambayo inasema kwamba Nairobi University ambayo inasema kwamba the Kenyan government has mandated that all payments to the University of Nairobi be made via the e-Citizen platform. Complying with the directives, the university has established the required system to enable clients to make payments through e-Citizen. To pay for services, please follow the instructions provided below. Alafu wakaweza kuweka jinsi ambavyo utalipa. Paybill 2222. So kumaanisha tukianzia secondary, school fees yote itakuwa inaenda kwa 2222. Aya, tukuje kitu ambacho kinaitwa university, school fees yote itakuwa inaenda kwa 2222. Wakisema kwamba wanataka kumaliza what we call corruption. Hatujakataa. Swala ambalo nazungumzia ni hili, mtazamaji wangu. Kipindi ambapo una log to e-Citizen platform, you want to make payments, they are now charging from 50 shillings and above. Whether you are paying 1000, you have to pay with 50. 50 ni ya pesa ambayo inaenda kwa serikali. Unalipa 10,000, 50 zinaongezeka kwenda juu, 100,000 zinaongezeka kwenda juu. So hii 50 bob inaenda wapi? Hilo ndilo swali ambalo Wakenya wanauliza, kwa sababu nimeweza kupata kwenye mitandao ya kijamii wakiuliza the convenience fee for the e-Citizen platform is 50 bob, meaning it will be more expensive than some foods. But an even bigger concern is what will happen to students who do not have phones for one reason or another. How will they make payments for food? This system has been designed and is being enforced to make billions for someone in the name of convenience fee while disadvantaging thousands of Kenyans. Umeweza kuona, mtazamaji wangu? So kila kitu, hata kununua chakula university itaenda kulipa ama utaenda kulipa through eCitizen. Tumeweza kuelewana mpaka hapo? Kipindi ambapo nalipa through eCitizen, mtazamaji wangu, kuna wanafunzi ambao unakuta kwamba wamefika pale shuleni wamesota. University tunaelewa, mtazamaji wangu, msoto umaini gonga kule si mchezo. Msoto umaini gonga kule si mchezo. Mpaka unapata unauza simu, unabaki bure. Sasa Wakenya wanauliza, what about wale wanafunzi wamefika university wameuza simu? Maybe wameweza kulipa karo through kuuza simu. Ataenda kulipaje chakula kwenye canteen through eCitizen paybill? Pili, wanauliza hii 50 bob ambao serikali itakuwa ina charge itakuwa inaenda wapi? Kumaanisha Bwana Ruto ameweza kuweka watu fulani wamekaa, wao kazi yao ni kucollect 50 50 50 50 kutoka kwa wanafunzi wote wa university hapa nchini. 50 50 50 50 kutoka kwa wazazi wote ambao wako na wanafunzi kwenye mashule ya sekondari. So kumaanisha Bwana Ruto yuko mbioni kutaka ku make some millions from Kenyans. Yani amekaa tu hajafanya kazi but ana make some millions from Kenyans. Hicho ndicho kitu nimeweza kuona kikiwa kinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hii ni serikali yake, yeye ndiye ana make hizo pesa. Bwana Ruto ameweza kuleta housing project ambaye anaunda, anajijengea nyumba. Zile nyumba zikikua, akiuza zile pesa zinaenda wapi?
Yaani Bwana Ruto kwa hii miaka ambayo yuko mamlakani, akikuja kutoka mamlakani atakuwa amekaa trillionaire. Sijui is there what we call, is there a name what we call after trillion? Kwa sababu tuko na billion, tuko na trillion. After trillion tuko na nini? Zillion ama nini? Bwana Ruto anataka kukuwa trillionaire kupitia kwa housing project, kupitia kwa e-citizen ya kuweza kulipa hii mifumo, hii services zote through e-citizen. 50 50 50 50 zitakuwa zinaenda wapi? Nimeona maoni mazuri hapa, watu wakitoa maoni yao kupitia kwa njia ya mitandao ya kijamii. Ningependa kuweza kusomea maoni moja, mtazamaji wangu uweze kuyasikiza. Uweze kuyasikiza. Maoni moja ni kutoka hapa hivi, kutoka kwa huyu Dennis Odhiambo Aruga, akaweza kusema kwamba what Kenyans have never known is that someone will be racking in tens of millions per day from the transaction fees. The fees will not be recognized as part of the revenue stream and will directly go to the system provider who is an opaque creature. Unasikia? Hao wanatuambia kwamba Bwana Ruto atakuwa na make some millions kutoka kwa hii e-citizen platform. Na hii school fees itakuwa inaenda direct kuelekea kwa hii e-citizen paybill account. So watu watakuwa wanaunda millions per day. What about per month? Bwana, watu watakuwa sonko bwana. Watu watakuwa sonko. Maoni ya mengine ni kutoka kwake Nyambura, akasema hivi: just a practical observation, this e-citizen payment platform keeps on crashing. So when that happens, students won't feed because they have not paid. Ama what are their mitigation measures? Unajua, acha nikwambie mtazamaji wangu, kuna kitu ambacho hujaweza kuelewa hapa. Huyu ameweza kutuambia kwamba hii e-citizen platform, it keeps on crashing. It keeps on hanging. Itafika kipindi ambapo itahang, ikatae kutuma reflection kuelekea kwa shule, ikatae kutuma pesa kuelekea kwa shule. So wanafunzi wataenda kulala njaa. Of course hii platform ya e-citizen, unakumbuka kuna wakati ambapo South Sudan not South Sudan yenyewe iliweza kuhack e-citizen ikapotea kabisa. So what about ikue hacked? Wanafunzi hawaendi kukula shuleni. Pili, hapa nchini tuko na teknolojia ambayo iko chini, kwa sababu wazazi watakuwa wanalipa school fees through e-citizen. What about internet ifail kabisa kuonyesha kwamba umeweza kulipa ile school fees? Kwa sababu I saw some guys outside here wakilia kwamba wameweza kulipa nyumba, waliweza kununua nyumba ya affordable housing upande wa Nairobi, hizi ambazo ziliweza kutangazwa, na waliweza kulipa through online hii ya e-citizen kuelekea kwa hii platform ambayo ilikuwa inaitwa sijui ni nyumba yangu sijui ni nini. Alafu kipindi ambapo aliweza kulipa 125,000, zile pesa haziku reflect kwa portal ya e-citizen. So what about umeweza kulipa school fees ikatae kureflect kwa hiyo portal ya e-citizen? What are you going to show to school as an evidence so that the school principal can confirm or the school bursar can confirm that you have paid the school fees? Hao watu watakuja kuwapora pesa na bado huu ni mwaka wa pili na bado wameanza kunyoa Wakenya. What about wakifika mwaka wa tano? So wanataka kuunda mamilioni kutoka kwa Wakenya. Sijui wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea mingi tena. Unaona jinsi ambavyo wanataka kuua sekta ya elimu. Wamekuwa wakisema kwamba elimu ni ya bure, lakini sasa hivi wanaambia wazazi waweze kulipa school fees through e-citizen. Na hii yenye wamekuwa wakisema kwamba elimu ni ya bure, na hii school fees nyingine yenye wanaitisha ni ya nini? Pili, wamekuwa wakituambia kwamba tulipe school fees through e-citizen. Kipindi ambapo mtazamaji wangu tunalipa through e-citizen, tuko na wazazi ambao walikuwa wanalipa ama wanalipa school fees kupitia kwa njia ya kupeana mahindi kuelekea kwa mashule, kupitia kwa njia ya kupeana maharagwe. Na nimekupea good example, mimi mwenyewe niko beneficiary wa mambo kama hayo. So kumaanisha wale wazazi wenye hawatakuwa na pesa watakuwa wanatoa karo through e-citizen. Kumaanisha watoto wao watasalia nyumbani.
Kumaanisha hawa watoto watakuja kusalia nyumbani wasiende mashule. Hii ni njia moja ya kuambia wazazi kwamba kama hauna pesa za kuweza kulipa through eCitizen, wacha watoto wako wabaki nyumbani. Tumeweza kuelewana mpaka hapo? Sijui wazo lako ni lipi? What is your take? Unaona huu mfumo wa kulipa through eCitizen school fees ni mzuri ama ni mbaya? Mimi kivyangu, through mimi mwenyewe mwenye nilikuwa beneficiary wa kuweza kulipiwa school fees kupitia kwa njia ya maharage pamoja na mahindi, nimeweza kuukataa. Sijui wewe unasemaje? Sema nasi na rejea mengi tena zaidi.